Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mfalme. Ni makuhani kwaya hao. Ni kushukuru sana kwa msikilizaji ambaye tuko pamoja kwa wakati na majira hayo, tulikuwa tukipata habari njema hizo za ngome ya Yesu Kristo, na umeweza kusikiliza mambo mengi mazuri ambayo yamekujenga, ambayo pia yamekuandaa na matukio kadha kadha ambayo yako mbele yetu, ikiwemo ibada ya siku ya kesho Jumanne, ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini mkesha mkubwa, mkesha bendera nyeupe, usiku wa tarehe 3 wa mwezi wa 10 2025. Na kwa kusema hivyo, msikilizaji, ni kukaribisha karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri kuanzia wakati huu mpaka hapo tunapokuwa tukikuaga kupitia masafa ya 97.1 Arise FM Radio. Langu jina kwani mtangazaji kwani Sami, niko na baba yetu kwani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi kwa ajili ya kuhakikisha anakuja kuongea na sisi juu ya nini Mungu amezungumza na yeye, maelekezo gani ameyapata kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuweza kutufungua, kwa ajili ya kuweza kuiona madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo ni sehemu sahihi kwa sisi kuweza kukimbilia na kupata wokovu wa kweli. Mimi nisiwe na mambo mengi ya kuzungumza, mengi umeshayasikia. Nitarejea baadaye tu kwa ajili ya kuweza kuendelea kwa pale ambako tutakuwa tukiendelea. Kwa sasa nimkaribishe baba yetu mchungaji, kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Baba, karibu sana katika studio za Rise FM Radio kwa wakati na siku nyingine tena tumekutana.
Asante sana. Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amina, amina baba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen, amen.
Karibu sana baba.
Tunamshukuru Mungu tena akatupa siku njema ya siku ya Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025,
Amina, amina, ndiyo, amina kabisa kabisa.
mwanzo wa wiki kabisa.
Alfa, amina,
Alfa kabisa hii, kwa sababu kuna wengine hawajaiona. Sasa usipokuwa na shukrani kwa Mungu bado unakuwa hauna nidhamu.
ndiyo, amina kabisa kabisa,
Kwa majina yangu naitwa kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi.
amina,
Niko chini ya mpako mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kerubi kutoka mbinguni, baba lao, muonaji, G2, kerubi, kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya washirikina, kiboko ya mapepo, kiboko ya matego ya watu katika majumba ya watu, kiboko ya kerubi afunikae.
amina kabisa. Baba lao mwonaji huyo la mbinguni kabisa, ndiyo, ndiyo, ni yeye. Amina, amina, amina baba, kabisa kabisa,
Si kawaida, si kawaida,
ndiyo, sio kawaida
sio kawaida, kwa sababu kama una mazoea huwezi kuelewa ninachokisema hapa.
kabisa kabisa kabisa.
Chuma unoa na chuma
Chuma kimeshanolewa baba, kabisa kabisa,
kimeshanolewa. Unajua kwa nini tunatumia huu msemo wa chuma tu? Kwa sababu gani?
ndiyo,
Ndio uliotuanzishia mikesha ya kwenda ngomeni.
ngomeni
Kwa ile lazima tutembee nayo kama slogan ya katika salamu zetu kwa kumtambulisha kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
kabisa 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 kabisa, ndiyo,
Huwezi ukataja mikesha yote, lakini huo ndio wa kwanza kabisa ambao ndio tuliuanza hapa Morogoro kwenda ngomeni, na ulikuwa wa kimataifa na ulifana na mingine ikaja.
kabisa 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 sana. Amina, ikafata,
Lakini mkubwa kabisa ulikuwa ule chuma unoa chuma, kwamba kila mmoja aliyekwenda kipindi kile alienda kunolewa.
ndiyo, kabisa kabisa.
Lakini masikitiko yangu makubwa ni kwamba mtu amenolewa alafu amerudi tena nyuma.
Mbaya sana
Sasa hapo inaonyesha kwamba ulikuwa hujaamua kwenda kunolewa.
kabisa kabisa
Ni kama vile ulilazimishwa kwenda kunolewa, kumbe hukuwa tayari.
kabisa,
Sababu haiwezekani kama wewe unamwambia Yesu, naomba uninoe ili niweze kukutumikia au niweze kukuabudu, alafu unarudi nyuma tena unaanza kufanya yale mambo ambayo utakuwa uyaache kabla hujanolewa.
ndiyo, kabisa, ndiyo, kabisa kabisa
Sasa unajikuta kwamba kama mtu amekwenda kunolewa alafu amerudi nyuma, namuonea sana huruma, kwa sababu alikuwa amepoteza muda tu mpaka amefika ngomeni na kurudi, lakini hakuna alichopokea.
kabisa kabisa kabisa,
Lakini unajua vitu vyote ni kuamua.
ndiyo,
Sio ukafuata mkumbo.
kabisa
Ukifuata mkumbo unaweza usifanikiwe, lakini ukiamua kutoka rohoni au ukiamua kutoka moyoni, lazima ile jambo lifanyike.
kabisa. Amina,
Leo ni Jumatatu. Jana tulikuwa na ibada nzuri tu Jumapili.
amina,
Ibada zote mbili zilienda vizuri Kwa muda mwafaka kabisa kwa mara ya kwanza.
Amina.
Kwa kweli jana kulikuwa na mambo yote kama kawaida, lakini muda wa kumaliza ibada ulikuwa wa kawaida sana, ambao ndio inatakiwa uwe vile, kwa sababu nadhani Yesu jana alikuwa na jambo lake kubwa tu, akajua hawa hichi kitambaa kinawatosha kabisa kuwatoa mapema, ili wakapambane mapema kabla hawajafika usiku, ili wakaanze kuwashughulikia watesi wao kwa kunawisha uso.
Kabisa. Amina. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Sasa unajua ibada saa 11 imeisha, ni kitu sio cha kawaida.
Ndiyo.
Tumezoea kwamba ibada ya kwanza inaisha saa 1, ikicheza sana saa 12, lakini jana saa 11 ibada imekwisha, ili kile ambacho kimefanyika pale Yesu akamwambia sasa hawa ili nijue kwamba nimeonaisha uso, nimefanya kazi, nataka niwaoishe nyumbani wale ambao wanatakiwa kwenda nyumbani, lakini wale wanaobaki bado nitawaonyesha tena mara pili, kwa sababu wanataka wapokee mara mbili ya ile.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Amina. Amina. Double double.
Sasa ile kitu ni nzuri sana ambayo imefanyika jana, na kweli kila mmoja alipokea, na ibada ya pili ikawa hivyo hivyo.
Amina. Amina.
Haikuwa na mambo mengi, mambo makuu tu ya kawaida mazuri ambayo ni ya ufunuo.
Kabisa.
Basi Mungu ni mwema, jana ikaenda vizuri.
Amina.
Lakini kitu ambacho kilinifurahisha jana ni kitu kimoja tu ambacho nitakizungumza kwa undani sana, na nadhani watu wanielewe kama kuhani wao ambao nimeteuliwa kuwa katika mkoa wa Morogoro, kwa kuhakikisha kwamba nawatendea haki wana Morogoro wote kuhusu matamko yanayotoka katika madhabahu.
Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Nisipolitamka nitakuwa sina faida ya kukaa hapa Morogoro kufanya huduma hii
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
ambayo kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amenipa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natekeleza jambo ambalo linalotokea madhabahuni bila kulipindisha, bila kuliweka kushoto.
Ndiyo. Amina.
Unajua toka juzi nilikuwa na msihi Yesu kwamba sasa hii ibada ya tai haijawahi kufanyika toka nianze madhabahu ile.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Sasa nikiwa kama kuhani wako, napataje hii huduma ya tai?
Kabisa. Kabisa.
Toka juzi wakati niko hapa nilikuwa namuomba Yesu kwamba mbona hii ibada hii ya tai mbona inafaa kama ikiwa kama mkesha hivi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nikasema kama ikiwa kama mkesha hivi inaweza kutupendeza zaidi, kwa sababu ni ya kwanza kabisa.
Itapendeza. Mm. Mm.
Kama tulifanya farasi ya kwanza kabisa, tukafanya vazi jeupe kabisa, tukafanya chuma chuma kabisa, kwa nini hii ambayo ni ya kupaa juu isiwe na mkesha?
Mm. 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 Kabisa. Kabisa kabisa.
Jana Yesu akajibu maombi yangu, na kweli Yesu akampa ufunuo kwa Musa Richard Mwacha bila kujali muda, bila kujali siku, bila kujali tarehe.
Amina. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Nini maana yake? Ni kwamba Yesu anachofanya kwa sasa ni kwamba hataki mwezi ukapita bila sababu za msingi, bila kumalizia nguo ile ambayo inatakiwa ifanyike.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Amina.
Ibada mikesha nyingi mingi tuliokwenda ni mwezi husika ambao wanakuja pale.
Ndiyo. Kabisa.
Umeona bwana?
Kabisa.
Sasa jana tukapata mwaliko kutoka madhabahuni
Ndiyo.
kwamba kutakuwa na mkesha tarehe 3, kwa sababu kama ni maombi ya tai yaliisha jana, lakini Yesu akasema hapana, nataka watu, kuna watu ambao sijawaona hapa kama kina Msangi na wenzake, lazima waje hapa nao wapate upako wa tai.
Tarehe 3. Ndiyo. Kabisa. Amina. Kabisa.
Sasa kupata upako wa tai lazima nao waje hapa waweze kuwasili kumalizia maombi hayo ya tai, sababu huwezi kusema maombi ya tai yatakuwa ni mwezi wa 10.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hapana, hiyo ni mwezi wa 9 ambapo ndio kulikuwa na hilo somo jana na Ijumaa.
Kabisa kabisa. Amina.
Sasa linaenda kumaliziwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 10.
Kabisa kabisa.
Sasa ilipotokea na huo mwaliko, kwa kweli nilimshukuru Mungu, na ndio maana nimeamka kwa amani kubwa sana leo
Amina. Amina.
bila kujali mambo mengine ambayo yapo katika dunia, kwa sababu wa kuaminiwa ni Mungu tu.
Kabisa kabisa kabisa. Amina.
Akatoa na ibada ya kesho tena vile vile kuna ibada kubwa ambayo ni ibada ya mafuta na asali, ambayo nayo ni muda mrefu kidogo hatujatumia toka mwaka huu uanze, lakini Yesu bado ameona kwamba hawa jamaa mbona sio watamu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Na tumeshajaribu kufanya mambo yote lakini bado wanakuwa hawakubaliki.
Kabisa kabisa.
Mafanikio hakuna, Hakuna.
Tatizo nini?
Tatizo ni nini? Kwamba kumbe hawana utamu ule wa asali.
Mm. Kabisa.
Sasa nitawapa utamu wa asali ili waweze kuonyesha kwamba wanastawi kama nilivyokuwa nimetamka.
Kabisa kabisa.
Hiyo ni ibada ya kesho ambayo iko mbele yetu, na bado ibada nyingine nyingi zitaendelea kama 3 4 ziko mbele yetu hapo kabla mkesha wenyewe.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tunamaliza huu mwezi wa 9 kwa kishindo kimoja kikubwa sana ambacho tutaanza na kishindo kikubwa sana kwa ule mwezi husika ambao utakuwa ni mwezi wa Amri. Ni kitu ambacho kitakuwa ni muhimu sana katika nafasi zetu za utumishi na nafasi zetu ambao tumeamua kumkimbilia Yesu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Amina.
Sasa kama wajibu wangu kama kuhani
Ndiyo.
na mchungaji ambaye nimepewa mamlaka ya kusimamia kituo hichi cha redio kwa ajili ya huduma ya kiroho.
Amina.
Sio huduma ya matangazo, hapana.
Kabisa kabisa.
Matangazo hiyo ni kazi yenu.
Amina.
Nilipewa mamlaka ya kusimamia huduma ya kiroho katika redio hii ya Arise FM Radio 97.1, na mimi nitakwenda katika nafasi yangu kama Yesu alivyonichagua katika nafasi hii, kuhakikisha ninapopata kitu na mimi natakiwa nikitamke kwa mamlaka ambayo nimepewa.
Amina. Kabisa kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina. Kabisa kabisa. Ndiyo.
Hii haitakiwi kujadiliana na mtu yote.
Amina.
Hii inakwenda sana sana kwa maombi, sababu lazima tuwe wawazi sasa hivi, kwa sababu mambo yameshakuwa tofauti kidogo.
Kabisa kabisa. Amina.
Mimi bwana nimeshukuru mwaliko ule, na mimi kwa heshima na taadhima za kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha na madhabahu yake ya ngome ambayo imefanya kufungua ngome ya Yesu hapa Morogoro kwa ajili ya huduma, na mimi nitatamka jinsi nilivyojipanga ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda pale katika kuhudhuria mkesha ule bila kujali kwamba nani atakwenda.
Amina. Ndiyo. Amina.
Jambo ni kubwa kwamba nilisema.
Kabisa.
Hajasema bwana, kusema nitasema, ila watekelezaji huwa wanakuwa ni wachache, wale ambao watakuwa na roho ya Mungu kuhakikisha kwamba hichi ninachokisema ni kitu kizuri.
Amina. Kabisa kabisa. Amina.
Basi taratibu iko kama ifuatavyo kwa ajili ya kwenda kule, kwa ajili ya
Utaratibu wa safari.
hii haina kulala hii. Haina kulala hii, kwa sababu mimi utaratibu wangu nilikuwa nimeupanga kwamba kama isingetokea katikati ya hapa mwaliko mwingine, mimi nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya Desemba, kwa ajili ya Christmas ambayo tunaita Christmas.
Amina. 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 Amina.
Lakini nikamwambia Yesu kama itatokea katikati haina shida, ni vile vile zote ni mikesha yetu lazima ifanyike.
Amina.
Kwa hiyo bado jambo la kumshukuru Mungu, inaweza kapita ikaja na nyingine, ndio ikaja siku husika ambayo iko mbele yetu.
Kabisa. Kristo.
Kwa sababu sasa hivi ni non-stop katika madhabahu ile, kwa na mikesha mfululizo ni kawaida sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Ili mwanzo tulikuwa tunakaa mpaka tunasahau.
Ndiyo.
Sasa basi wale wote ambao wananisikiliza kama kuhani wao, ambao wananipigia simu na kuniomba kuwaombea na kuniomba kwamba tunakupataje na kuniomba kwamba tunashirikianaje katika ibada zetu za kila Jumatano na Jumamosi.
Kabisa. Amina.
Sasa hili na nalizungumza kwa ajili na wale majirani zetu na wale marafiki zetu na wale wakazi wote wa Morogoro, ili kuhakikisha kwamba hii ratiba ipo na itaendelea kuwepo hapa na itaendelea kuzungumzwa kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kuizungumza, kwa sababu ratiba unaweza ukaiweka hapa isizungumzwe, lakini mimi kama mamlaka lazima nitamke kitu ambacho nikipanga.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Leo ni tarehe 22.
Leo.
Mwaliko wa tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 kutoka katika redio ya Arise FM Radio pendwa kabisa ambayo tunaitumikia ya hapa Morogoro, ambayo ina slogan inayosema kiboko ni Yesu wa ngomeni.
Amina. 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 Amina.
Inakaribisha sana katika mwaliko ambao umetoka katika madhabahu. Tumepata mwaliko kutoka ngome ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kwamba kutakuwa na mkesha mkubwa wa tai mweupe na bendera ya Yesu nyeupe ya ushindi ambao utafanyika Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 10 2025.
Amina. Ndiyo. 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 Amina. Amina. Amina.
Tarudia tena.
Amina.
Kutakuwa na mkesha mkubwa wa tai mweupe na bendera ya Yesu nyeupe ya ushindi ambao utafanyika Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 10 2025.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Maana yake Ijumaa inayofuata kuacha inayokuja kesho kutwa.
Amina.
Ijumaa inayofuata.
Fata.
Kwa hiyo tuna wiki mbili tu mpendwa.
Kabisa.
Kwa hiyo uwe makini sana kusikiza tarehe, kwa sababu lazima tuambiane kwamba ni tarehe ngapi na ni lini.
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Ijumaa kesho kutwa inapita ile ingine.
Kabisa.
Mida kama saa hizi tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea huko na kuhakikisha kwamba Yesu anatupa wepesi kufika katika mkesha ule, kwenda kupokea tai mweupe na kupokea bendera ya ushindi ya Yesu kwa ajili ya kushinda yale mambo ambayo yametusumbua kwa muda mrefu.
Ndiyo. Amina.
Wewe mkazi wa Morogoro ambaye utaweza kuongozana na kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, unakaribishwa sana.
Amina. Sana.
Unakaribishwa sana.
Sana.
Wewe mkazi wa Morogoro
Ndiyo.
ambaye utaweza kuongozana na kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, unakaribishwa sana.
Amina. Amina. Sana.
Huyu ndio mwakilishi wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Kabisa kabisa.
Ninapotamka hapa ni kuhani Musa Richard Mwacha anazungumza kwamba anakualika, na ndio nimeanza na yeye, nikaanza na tukio lenyewe, ndio nikaja mimi nikawa watatu.
Amina. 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 Amina.
Maana yake ni nini? Maana yake wa kwanza hapa ni uumbaji mwenyewe ambaye ni kuhani Musa Richard Mwacha ambaye anatuumba kwa ajili ya kwenda pale.
Amina.
Ya pili hii ni mambo ya ukombozi, ndio maana unaenda kukabidhiwa tai na tai mweupe na bendera ya ushindi ya Yesu.
Amina. Amina.
Alafu nayo anayefuata ni ufufuo. Ufufuo ambao nimekuja kukufufua pale ambapo ulikuwa unakwama kuelekea ngome ya Yesu ili uweze kwenda, ili ukafufuke upya.
Amina.
Sasa kuchangia nauli kwenda na kurudi kama ile ile ya kawaida ambayo tulichangia juzi, mtu mzima ni shilingi 25,000, alafu mwanafunzi ni 15,000 kama kawaida.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Na mwisho wa kuchangia nauli hiyo ni tarehe 2 mwezi wa 10 2025. Ni kwamba Ijumaa ndio muda ambao wa kuondoka bila kupepesa macho bila nini, ndio tarehe ilivyo hivyo, kwa sababu ni muda mfupi sana na sisi kwa muda mfupi vile vile.
Amina. Kabisa. Amina. Kabisa kabisa.
Namba ya kutuma sadaka yako au sorry, namba ya kutuma nauli yako.
Namba ya kutuma nauli.
Sadaka ni ya Mungu.
Amina.
Namba ya kutuma nauli yako ni kama ifuatavyo.
Amina.
Sasa hivi mtatumia namba kama za aina mbili. Hiyo mtu utachagua mtandao unaopenda ili uweze kutuma nani nauli hiyo na itafika sehemu husika.
Amina. Kabisa.
Namba ya kwanza kabisa ni 0712 36 97 96, 0712 36 97 96.
0.
Nadhani ni namba mnaijua kwamba ni ya kuhani wenu ambaye ndio mtumishi ambaye amepewa mamlaka ya kuja kuwahudumia katika mkoa wa Morogoro, na ndio mnamkuta kila siku ofisini, ndio huyo huyo mwenye namba hiyo.
Amina. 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 Amina.
Na namba nyingine ni ile ambayo ilitumika kipindi hichi ambacho tulikwenda katika farasi mweupe, ambayo ni 0765 78 38 06.
Amina.
Zote namba hizi ni za kuhani Msangi.
Amina.
Jina litatoka Wilfred Paulo Msangi, wala usiwe na mashaka kwamba umekosea.
Amina.
Hizi namba nimezitoa kwa sababu kuna mwingine anataka kutumia Yasi, kuna mwingine anataka kutumia M-Pesa, lakini Airtel sina kwa sababu mimi namba zangu za huduma ni hizi mbili. Kwa hiyo lazima ufuatilie maelekezo.
Amina.
Ukitaka kujua safari ni lini, safari ni tarehe 3 ya mwezi wa 10, lakini unashauriwa kwamba kama utaona kwamba unapata ugumu wa kuipata pesa yote, unaruhusiwa kutoa kidogo kidogo, ili inapofika tarehe ile uwe tayari kupokea ile pakeji yako ambayo Yesu amekuandalia katika safari hiyo.
Amina. Amina. Ndiyo. Kabisa.
Kwa sababu hii ratiba itakuwa hapa.
Amina.
Kwa hiyo itasomwa na kila mmoja anayekuja hapa ili uweze kuijua mapema.
Ndiyo. Amina. Kabisa.
Lakini wale wote ambao watakuja katika ibada zetu za Jumatano na Jumamosi watakuta ratiba zaidi katika kuelekezana kwamba nini kinachoendelea katika utaratibu ule wa uchangiaji wa hii nauli.
Ndiyo.
Sababu kama unakuja ibadani, we hauna haja kutuma kwenye simu.
Amina.
Wewe njoo nayo kabidhi madhabahuni, alafu utaandikwa jina lako na kumbukumbu yako, ili siku ya siku unafanya tu kuondoka.
Amina. Amina. Amina.
Sababu usitume kwenye simu afu unakuja kwenye ibada.
Amina.
Hapana, wewe ibada njoo na hiyo pesa yako ili isiingie kule kwenye makato.
Amina. Amina.
Hilo jambo la msingi. Na unapotuma nauli yako, tuma na hela ya kutolea.
Amina.
Tuma na hela ya kutolea.
Amina.
Usitume 25,000 tu, hapana. Unatakiwa utume 27,000, na hapa kwenye mwanafunzi unatuma 10,000 na ngapi?
Mm.
Unatuma 16,500 au 17 kabisa, ili uweze kujua kwamba nauli yako inafika kama ilivyokuwa imeandikwa.
Mm. Amina.
Kwa sababu kwenye gari nao hapa hawakati, wanatoa kama ilivyoandikwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawatakia sana kwamba wapokee ratiba hii ya muda mfupi sana, lakini ni faida kwetu sana wana mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba tunampa mkono wa shirika kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kwamba kila anachokitamka sisi tunakisikia na kumhakikishia kwamba tunahitaji madhabahu katika ngome ya Yesu ije hapa Morogoro ili tuweze kuwa na sehemu ya kusalia, kwa sababu tumeshaanza, ili tumpelekee majibu kwamba tumeshaanza sasa, ajitahidi kututafutia madhabahu kubwa ambayo kila mmoja atakuja kushiriki katika maombi hayo.
Mm. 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 Amina.
Basi hiyo ni ratiba fupi tu ya kuhakikisha kwamba unakwenda katika ule mkesha ambao utafanyika tarehe 3 mwezi wa 10 2025.
Amina.
Kwa hiyo changizo la nauli hii inaanza leo tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 mpaka tarehe 2 mwezi wa 10 ambayo itakuwa siku ya Alhamisi.
Kabisa. Amina.
Alafu Ijumaa sasa ndio safari yenyewe itakuwa imekamilika.
Amina.
Na kama nilivyosema kwamba unaruhusiwa kutoa kidogo kidogo mpaka unamaliza changio lako la nauli ili uweze kuwa mmojawapo wa kuongozana na kuhani na mchungaji Wilfred Mpano Msangi kuelekea katika ngome ya Yesu katika mkesha ule mkubwa ambao utakuwa ni wa kihistoria kwa ajili ya kukamilisha mwezi wa 9 na kuelekea kumaliza mwaka katika ushindi mkubwa.
Amina.
Na Bwana Yesu awabariki sana kwa ratiba hiyo, na itaendelea kusomwa hapa kila kipindi kinachofanyika katika madhabahu hii. Na mkabidhi sana mtangazaji, kuhani msaidizi, ili aweze kukabidhi kwa wenzake wanapokuja kwenye kipindi bila kukosea, bila kugeuza maneno.
Amina. Amina. Amina baba. Amina. Imefika baba.
Yesu ameshanituma niripoti.
Amina.
Utekelezaji ni watendaji ambao wanahusika katika redio hii.
Kabisa limefika.
Yule ambaye itampendeza ataifanya, yule ambaye itampendeza aendelee na mambo yake.
Tutafanya baba.
Dunia ipo na mambo yataendelea kuwepo.
Amina, amina.
Sasa kesho tuna ibada, tuna ibada kubwa tu ambayo inahusu mafuta na asali.
Kesho. Amina. Amina.
Sijawahi kusikia kwamba kuna asali chungu, sijasikia kwamba kuna asali iliyoharibika, sijasikia kwamba kuna asali ambayo haifai kula.
Kabisa. Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu asali kwa dawa ni nani, kwa jina lingine ni dawa moja kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sauti inakaa vizuri.
Ndiyo. Amina.
Ni kwa sababu mimi nilijifunza kwa kuhani na mwalimu Musa Mwacha, alikuwa anashangaa kwamba anatumia gani, mbona anahubiri sana?
Oh. Ndiyo.
Kumbe tuna kitu kinaitwa asali. Sasa asali ile kumbe ukinywa na chai, ukilamba yenyewe kama vile ilivyo, kwa sababu kuna aina nyingi za asali.
Asali. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa usio ukachukua asali ambayo imedilutiwa hapo ukasema ni asali, kwa sababu asali kwa kawaida kabisa inatengenezwa na nyuki ambao unajua kabisa hawa wanatengeneza kwenye mizinga.
Kabisa. Amina.
Ndio maana unakuta mtu ana mizinga yake mingi, akiamua kuvuna asali anavuna asali ya kutosha.
Ndiyo. Ya kutosha.
Sasa hawa wengine wanachukua wanatuwekea maji wanakosea.
Kabisa kabisa kabisa.
Asali ndio maana watu wengi wanakuambia bwana, asali nzuri ni ya Kimasai. Wana maana kwamba ile haidilutiwi. Lakini hizi zingine unachukua dakika mbili imekuwa na maji, unajua kabisa hapa kumepigwa chago la macho, kwa sababu Watanzania hawakosagi cha kufanya.
Kabisa. Kabisa.
Inaweza ikawa asali yake nzuri tu, lakini anakuja kuibadilisha na kuwa haitamaniki.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ibada ya kesho bwana ni ibada ya kwamba lazima tukaangalie mafanikio yetu yanakwamishwa na nini. Unakuta mtu unafanya kazi kubwa lakini kumbe hukubaliki kwa sababu ya matamshi yako mabovu kwenye mdomo. Kila ukizungumza watu wanaona kama vile unatukana.
Eh.
Ukitaka kusimama kwenye ukoo bana, nataka kuzungumza kitu unaambiwa kaa chini, chini unatupigia kelele.
Kabisa kabisa.
Yaani maana yake hauna utamu katika kinywa chako, kwa sababu kila unachozungumza wanaona wewe haupo katika mazingira yale.
Kweli. Amina baba.
Kumbe ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba ibada ya kesho huwezi kuikosa, ili uweze kuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 9 unaisha kwa siku chache zilizobaki, kuhakikisha kwamba unajua mwezi huu una siku 30 tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba hizi siku 8 zilizobaki kuanzia kesho, kwa sababu leo tarehe 22, kwa hiyo bado siku 8.
Kabisa. Ndiyo. Kuanzia kesho. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuanzia kesho lazima uhakikishe kwamba Unafunguliwa.
Ndiyo. Amina.
Lazima uhakikishe kwamba unapata mafanikio. Lazima uhakikishe kwamba unastawi.
Amina.
Lazima uhakikishe kwamba tai unatembea naye.
Kabisa.
Lazima uhakikishe kwamba unapoambiwa fanya kitu lazima ufanye kitu.
Amina.
Na ndio maana Yesu akasema kwamba hawa pamoja na kuwapa asali, lakini nataka niwape asali wakati wako kwenye mafungo.
Lazima. Ndiyo. Amina.
Sasa mtu atakuja kesho ameshiba makande na ugali, atajua kwamba kweli anaenda kula asali. Wewe utakuwa unaenda kula asali, wewe utakuwa unaenda kula ugali.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu kama unakwenda kula asali, lazima uangalie kwamba asali unaenda kula kwa ajili gani.
Kabisa kabisa.
Umetangaziwa kabisa kuna mafungo ya siku 6.
Amina.
Mafungo ya siku ngapi? 6.
Sita.
Sasa nitashangaa mtu kama unahusika katika redio yako hutaki kufunga.
Kabisa kabisa.
Sasa wewe mtumishi wa Mungu kutoka wapi? Unalala, niko chini ya mpaka mafuta kwa na kwa Musa jamaa. Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli.
Kabisa.
Mimi napata shida sana. Huwa naonekana msemaji sana, lakini mimi huwa napata shida sana. Kama utakuja hapa utamzungumzia kwa Musa vizuri, afu anatoa tamko la mafungo afu ufungi.
Kabisa.
Masaa yote wewe unatafuna tu.
Itakuwa mbaya.
Hebu tujaribu kubadilika.
Kabisa kabisa.
Kama tumeamua kuambatana na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, analolisema lisiwe la kuhani Msangi tu, liwe la waumini wake na wasikilizaji wa redio hii.
Amina.
Kwa kuhakikisha unapokuja kutamka hapa, unakuwa kuanzia kesho utakuwa uwe kwenye mafungo mpaka Jumapili.
Wote. Amina.
Lazima huwezi ukafa mpaka Jumapili, huwezi ukafa.
Wezi. Wezi.
Na kama ulivyosikia kwamba kufuturu kwetu ni uji.
Ndiyo.
Ni uji tu, sio ugali wala makande.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ni uji tu kwa siku 6, ili Yesu afungue njia zaidi ya kumaliza mwezi wa 9.
Ndiyo. Amina.
Kama ulizaliwa na makando kando ya kutokufanikiwa, yaweze kufutika ili Yesu aweze kutusaidia.
Amina. Amina.
Tujaribu kuingia kwenye mafungo wapendwa, kwa sababu mafungo ndio kila kitu.
Amina.
Na tukiwa kwenye mafungo, hata sisi hatutavamiwa katika redio hii. Mara redio kukatika, mara kufanya hivi, mara kuzima, mara kukosa mawasiliano, mara kukosa ibada.
Kabisa. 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 Kabisa.
Haiwezekani. Lazima Yesu atashuka tu, atasema hawa wako sambamba na mimi, ili tuweze kufikia kule ambapo mimi namshukuru Mungu kwamba toka nije hapa sijawahi kusikia mafungo nikaacha kufunga. Na mengine sio mpaka nisikie, mengine huwa najifungia tu mwenyewe, najua kwamba kuna kitu kinatakiwa kiendelee katika kazi yangu.
Amina. Amina.
Ningekuwa napenda kula kula hapa Waluguru wasingeniacha kabisa. Kwa sababu jinsi ninapowakata hivi, wasingeniacha fanya masiara nini.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Wangetegea popote pale, hata kwa mama ntilie wakaite chochote ili ukafie mbele huko.
Mapema. Kabisa kabisa.
Lakini kwa sababu Yesu ni mwema, amenifundisha, ndio maana napinga sana kula ovyo ovyo bila sababu za msingi, na naposikia mafungo huwa nayafanyia haki ili niweze kufunguliwa.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo kesho asubuhi, leo siku saa 6 naingia kwenye mafungo ili nihakikishe kwamba na mimi asali ile na ile katika mafungo nitaila kwa imani.
Kabisa. Amina. Amina.
Italiwa kula, lakini mimi kwa imani nitakula kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nini kinachoendelea.
Kabisa kabisa.
Lakini mafungo haya yanatusaidia nini? Ndio bwana. Mimi huwa nasemaga sana kwamba hata nyuki nini wanapotengeneza asali mara nyingi huwa wanatumia sana ardhi kwa ajili ya kuokota kitu chochote kwenda kupeleka pale ili kiweze kufanya kazi kwa ajili ya kuleta asali.
Amina. Ndiyo. Amina.
Na asilimia kubwa asali hata yenyewe unapokula huwa inatibu matatizo sugu ambayo yanashindikana katika mwili.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Wewe utaiona kama asali, lakini kwa maana nyingine ni dawa ambayo inatibu matatizo yetu sugu ambayo yameshindikana.
Kabisa.
Na vile vile ni asali nayo huwa iko katika grupu la kutengua matego yote ambayo yanayoletwa na wale watesi wetu, yani maana yake ile kutengwa, kutengwa kabisa na watu ambao wanatakiwa uwe nao kwa karibu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa sababu kupitia hata nyayo zetu unakuta mtu unatengwa tu, unakanyaga hapo, unaambiwa wewe usikanyage hapa, sio kwako.
Amina.
Sasa yote ile ni kutengwa kabisa katika mazingira ya kiroho.
Kabisa kabisa.
Unajua kitu kimoja ni kwamba
Imani.
imani ndio ibada kamili.
Amina.
Imani ndio ibada kamili.
Kwa sababu ndiyo inayotuletea mambo mazuri katika maisha.
Amina.
Unajua kama wewe haukubaliki ni kwamba wewe hauna asali.
Kabisa. Ndiyo.
Sababu asali ni tamu, chumvi ni tamu.
Sana.
Unaona bwana? Ila mafuta sio matamu.
Kabisa.
Keki ni tamu. Unaona bwana?
Ndiyo.
Kwa sababu inakuwa ina sugar, ina sukari.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sasa ukiangalia asali na chumvi ni vitu viwili tofauti.
Kabisa kabisa.
Pamoja vyote vina utamu.
Ndiyo.
Lakini utamu wa chumvi na utamu wa sukari huwa vinatofautiana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unapopenda kupata ufunuo katika madhabahu ya ngome ya Yesu, lazima uhakikishe kwamba hivi vitu unavijua.
Amina. Lazima.
Lakini katika vitu hivyo lazima ujue kwamba vinahitaji sadaka yako ili unapokwenda pale unafunguliwa zaidi.
Amina. Kabisa kabisa. Amina.
Kama jana tulikuwa na ibada. Sasa ile ibada ya jana ni kwamba imetuonyesha kwamba lazima upate sadaka yako ya kuchukua kile kitambaa ili uweze kujua kwamba baada ya pale ni kwamba unapeleka baraka nyumbani kwako, kwa sababu tayari unakuwa umeshakitolea nini?
Ndiyo. Amina. Amina.
Umeshakitolea sadaka.
Amina.
Sasa mara nyingi watu tunaambiwa kwamba kimfano kama ibada ya kesho, usipoenda na sadaka yako lazima asali utapata, hujaenda katika ulimwengu wa roho utapata.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo vyote hivi vinahitaji kwamba lazima ujiambatanishe na sadaka yako ili uweze kuhakikisha kwamba kina mambo yanaendelea kuwa mazuri katika maisha yako.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo lazima uangalie kwamba madhabahu, mambo ambayo unatumia katika madhabahu ile, lazima ujue kwamba inakuletea faida.
Amina.
Leo sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu ya furaha ambayo ninayo kwa ajili ya safari hii ya kuelekea ngome ya Yesu.
Amina. Amina. Ngome ya Yesu Kristo.
Kwa kweli nitakuwa na mambo machache tu ya kusisitiza kwamba nahitaji ushirikiano wa watu wote ambao wanasikia habari hizi, na kama mwenzako hana redio mwambie kwa mdomo, sababu sio wote wenye redio bwana.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Mwambie kwa mdomo bwana, nimesikia kwamba kuna jambo pale Arise FM Radio linalohusu kusafiri kwenda katika mkesha mkubwa ambaye baba yetu wa kiroho kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ametualika, na nauli hizo tutakuwa tupeleke pale katika madhabahu ya kuhani na mchungaji Wilfred Msangi, ili tuweze kuambatana naye kuelekea ngomeni kwa pamoja, ili zile baraka ambazo atatamkiwa madhabahuni na sisi tu moja wapo.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo. Amina. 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 Kabisa. Na sisi.
Kwa sababu ninapotamkiwa mimi pale na wewe pia ambaye umesababisha ile huduma ikawepo.
Amina.
Na ndio maana nawashukuru sana wale ambao wanakuja katika ibada zangu.
Amina.
Wale sina shida nao kwa sababu nitawaambia hata kesho kutwa Jumatano vizuri, na wenyewe ni wasikilizaji wazuri wa redio, kwa hiyo watakuwa wameshasikia, na watakapoona sijalitamka wataona kwamba nimekosea.
Kabisa kabisa. Amina. Kabisa. Amina.
Lakini leo nimeshatamka hapa, najua hata wamesikia, lakini bado tutaendelea kusisitizana zaidi kuhakikisha kwamba linatendeka.
Kabisa. Amina. Amina, amina.
Hakuna linaloshindikana mbele ya jua.
Kabisa kabisa.
Kama ulivyosikia kwa Musa alivyosema pale kwamba haya mafungo yanaanza kesho, kutakuwa mfululizo wa maombi pale ngomeni kwa ajili kuhakikisha kwamba inatekelezwa kile kitu ambacho Yesu amewatuma.
Ndiyo. Amina.
Na ndio maana akasema hata wakiwa wawili, hata wakiwa watatu, hata wakiwa watano, lazima mambo yafanyike.
Amina. Ndiyo. Lazima yafanyike.
Na mimi niko hivyo, hata tukiwa watatu, hata tukiwa wanne, lazima safari iwepo.
Kabisa kabisa. Lazima iwepo.
Siwezi kuondoka mwenyewe kama jini hapa.
Amina, amina.
Nimemkosea nini Mungu? Niondoke peke yangu hapa eti napeleka miguu yangu pale.
Amina.
Kifuani nimetoka Morogoro, umetoka Morogoro, umetoka shimoni wewe.
Hapana. Hapana. Kabisa kabisa.
Au umetoka kaburini. Lazima niondoke na mtu.
Kabisa. Amina.
Nikiona wote hawapo nambeba Samu yangu huyo, tunaondoka.
Mapema baba.
Umekuja nani? Nimekuja na huyu baba ndio nilimpata.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu siwezi kwenda peke yangu, kwa sababu hapa siishi peke yangu.
Kabisa kabisa.
Hapa naishi na watu.
Wapo wengi.
Naweza kubeba msaidizi wangu kwa ni Sami hapa. Twende bwana.
Tutaenda baba.
Twende bwana. Ciao bwana, kwani huyu hapa. Ndio mwenye upako nimemleta hapa.
Amina. Amina.
Hebu tupe mkono wa baraka hapa.
Tupe tai.
Kwa sababu huwezi kumtegemea mtu.
Mm.
Lakini Yesu anasema kwamba Tamka kwamba kuna kitu kinatakiwa kitokee.
Amina. Kabisa kabisa.
Sasa swala la maamuzi ni la kwake.
La kwake.
Hata kama ndugu yako unakuta kwamba hataki kusali, usimlazimishe.
Kabisa kabisa.
Sali wewe ambaye unajua maana ya kusali ni nini.
Amina.
Umeona eh? Kwa sababu ukimlazimisha mtu anaweza akakudhuru.
Amina. Kabisa kabisa.
Wewe mpe tu tamko.
Ndiyo.
Bwana kuhani Musa anatuita.
Amina.
Tunakwenda hatuendi.
Kabisa kabisa.
Sasa usimwambie twende, twende, wewe. Huwezi ukampeleka mtu kwa force.
Amina.
Hapana, lazima uhakikishe kwamba unafanya nini.
Amina baba.
Kwa hiyo kwamba lazima hata tukiondoka zetu hapa kama tuko wawili, tutachukua boda yetu. Kwani boda haifiki boda tano?
Kabisa.
Inafika vizuri tu.
Inafika.
Lakini nina uhakika kwamba kwa sababu tuna ibada huwa tunazifanya, wale wote ambao wanakuja kuhudhuria ibada wale najua sina wasiwasi nao ni waendaji, kwa sababu wanajua tayari umuhimu wao na kukubali kuacha shughuli zao na kumfuata Kuhani Msangi na kumsikiliza, ni kwamba lolote atakalotamka watalifanya, kwa sababu ndicho ambacho waliamua kuanzisha madhabahu hapa.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo lazima nizungumze hayo kwa sana, kwa sababu ndio maana unakuta leo nabobobea hapo sana, kwa sababu unajua kwamba mara nyingi unakuta yule ambaye ametamka tamko ndio atakuwa sisitize sana.
Amina. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hakikisha kwamba kama hujapata kitambaa cha jana, hakikisha tarehe 3 ukachukue.
Kama bado. Ndiyo. Ndiyo. Lazima.
Kwa sababu tarehe 3 hicho kitambaa kina jukumu pale.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi ambao hatujapata tuna package yetu.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Utasikia tu simu inapigwa, kwa mchango na wangapi? Yaani maana yake mwekewe vitambaa vyenu.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sababu huwezi kusema kwamba wewe umekosa kitambaa kwa hiyo huwezi kwenda wakati tukio lile litahusu kitambaa.
Kabisa kabisa.
Na kitambaa kile kitageuka kitakuwa bendera.
Kabisa hiyo hiyo.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba kitambaa kile lazima ufanyeje upate. Na ndio maana akaambiwa kwamba vitambaa vile wachukue jana, lakini wavihifadhi vizuri, siku ya tarehe 3 kwenye mkesha lazima waje navyo, sababu vitakuwa na kazi maalum kuhakikisha kwamba bendera inapepea na itakuwa bendera ni ile ile, sababu huwezi ukapata bendera nyeupe katika ulimwengu wa sasa.
Amina. Amina. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima kile kitambaa kitageuka kuwa bendera na tai pale na tai pale pale.
Kabisa. Kile kile.
Kwa hiyo lazima uwe nacho.
Amina.
Kwa hiyo wale ambao hatujapata msiwe na wasiwasi.
Ndiyo. Amina.
Nitawasiliana na makao makuu kwamba jamani, nina watu fulani kadhaa tunahitaji vitambaa, tutavipataje?
Amina. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Alafu kwa sababu nitakuwa hapa nitakuwa nawapa matamko kwamba vitapatikana vipi. Lakini nilivyomsikia katibu jana akisema, katibu jana akizungumza akisema vitambaa vitakuwepo na bado vitaendelea kuwepo, kwa sababu kuna watu wamekwama hatujapata, na kwa sababu ndio vitakuwa na tukio siku ile.
Ndiyo. Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba kama wewe hujapata kitambaa kile na wewe ni mwanangomeni, safari hiyo imekuja, twende ukachukue kitambaa chako ili na wewe uwe mmoja wapo.
Amina. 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 Twende. Amina.
Sababu kama ulikwenda nani chuma una chuma ukanolewa, ukaenda vazi jeupe, ukaenda katika farasi mweupe, sasa hii ni ya 4.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Na unajua kabisa kwamba huu mwezi wa 9 ni mwezi wa uzao.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Maana Bwana, na unajua kabisa kwamba mkesha ule unakwenda kumalizia mwezi wa 9 na kukaribisha mwezi wa 10.
Amina. Amina.
Ndio maana ikapangwa tarehe 3 kutokana kwamba na wewe ambaye unasubiri kama mshahara kako na nini uweze kukapata ili uwe mmojawapo wa kuongoza kwenda kule.
Amina. Ndiyo. Kabisa kabisa. Amina, amina, amina baba.
Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anatujali sana watu wa mkoa wa Morogoro.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Na unajua kabisa kwamba nimeshawapa msimamizi kule na ambaye anaweza kuwatamkia jambo.
Amina.
Kwa hiyo nawahakikishia kwamba hizi taarifa zote ambazo zinatolewa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha natakiwa nizipokee na mimi nizitoe kama mamlaka niliyopewa kwa ajili ya wale ambao tunaoongoza, kwamba tushirikiane tuvunje historia katika safari ya wiki mbili, lakini iwe kama vile mwezi.
Amina. Amina. Kabisa. Kabisa. Amina.
Kwa sababu najua kabisa kwamba ukitoa 25,000 yako ni kwamba umeshakula pesa nyingi kwa muda mrefu na wala hazijakusaidia chochote.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Na inawezekana umeshakwenda ngomeni sana lakini hujapata faida yoyote.
Kabisa.
Hakuna kitu kizuri kama vile tunapotamkiwa baraka kila tunapokwenda.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana unakuta hata huduma inasimama kwa sababu ya zile baraka ambazo kuhani Musa Richard Mwacha anatamka pale, na kuhakikisha kwamba anaponitamkia jambo wewe na anaponitamkia jambo mimi ni kwamba anazidisha spidi.
Amina. Ndiyo.
Unaona bwana?
Amina.
Sababu mpaka kunitamkia kwamba huyu ndio kuhani wa mkoa wa Morogoro. Na mimi nikasema kwamba ili nionyeshe kwamba kweli mimi ni kiongozi wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya huduma.
Amina. Amina.
Ndio maana nikaanzisha ibada.
Amina. Amina.
Na nimeanzisha ibada zimeitika.
Kabisa.
Watu wanakuja, watu wanahubiri, nani wanapata huduma, watu wanafurahi.
Wengi.
Kwa kweli hili jambo linamfurahisha sana Mungu.
Amina. Amina.
Wengine wanahakikisha kwamba madhabahu inasimama, wanatoa shukrani zao kwa uponyaji wa kupona paralyze, wa kupona kunani miguu kwa uma, miili kukosa nguvu.
Amina. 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 Amina.
Lakini anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya.
Amina.
Nimezunguka makanisa mengi, nimezunguka kwa waganga, lakini sioni ninachokipata.
Kabisa. Kabisa.
Wengine wanashukuru kwamba kwa ajili ya kufunguliwa mambo yao, biashara zinakwenda, badala yake ni ndugu zao wanaanza kuwa wakali kwa sababu wamekanyaga nyaya zao.
Sioni. Amina. Amina.
Lakini kwa sababu wamesimama na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na wamesema haturudi nyuma, kuhani waendelea kutuombea.
Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Na nikamwambia sasa, ili msipotee sana, tukutane kwa pamoja ili tuweze kuhudhuria vizuri katika shughuli kama ikitoka ya safari.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kwa hiyo nina uhakika kwamba safari hii ya kipindi hichi itakuwa nyepesi sana, kwa sababu wengi tunakuwa kutoka kwenye ibada na wengi tutakuwa tunajuana, tutakuwa tunapeana taarifa.
Kabisa. Amina. Amina.
Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana katika mazingira ya safari hii.
Amina.
Kama nilivyokuambia kwamba kuanzia leo nauli yako inaruhusiwa kupokelewa, na namba za simu ni 0712
Ndiyo. Kuanzia leo. Amina. 0712 36 97 96 au 07 65 78 38 06.
36 97 96 au 07 65 78 38 06. Nitarudia tena,
Amina Baba.
huyu ndio mratibu mwenyewe wa safari yenyewe ambaye ni kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, ambaye ndio mwenye mamlaka ya kukupeleka pale ngomeni na kuhakikisha kwamba unakaa vizuri na unarudi kwa usalama katika sehemu yako uliyotoka.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
0712 36 97 96, 0712 36 97 96.
Amina. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Namba nyingine 07 65 78 38 06, 0 7 6 5 7 8 3 8 0 6.
Ndiyo. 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 Amina.
Jina linatoka Wilfred Paulo Msangi.
Amina, amina Baba.
Likitoka jina lingine kata, anza muamala upya.
Acha. Anza upya.
Jina linatoka Wilfred Paulo Msangi,
Wilfred Paulo Msangi
kwa jina lingine ndio kuhani wako.
ndio kuhani wetu huyo.
Ndio kuhani wenu ambaye amechaguliwa katika mkoa huu wa Morogoro, katika hapa Kihonda Magorofani, katika mtaa wa Airport, ndio wanapatikana hapa katika redio hii ambayo unaisikiliza, Arise FM Radio 97.1.
Amina. Amina.
Ndio maana huwa siku ya tukio huwa tunakutana wote hapa kwa ajili ya kuondokea hapa makao makuu kuelekea ngome ya Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo namba hizo ndio za kutumia.
Amina.
Yoyote jirani yako mpe namba hiyo, ambaye atakuwa na swali, ambaye atakuwa na mawazo tofauti, atapiga namba hiyo ili tuweze kuzungumza naye kuhusu safari ya kuelekea katika ngome ya Yesu.
Amina. Amina.
Na Yesu atawabariki sana.
Atatubariki sote.
Kama kawaida yangu kwamba leo kama saa 3 mpaka saa 5 nitakuwa hapa kama kawaida. Kwa hiyo yoyote unanitafuta kwa sasa upumzike kidogo, ila kuanzia saa 5 mpaka saa 2 usiku nitakuwa ofisini na kusubiri wewe.
Amina. Amina. Kuanzia saa 5 kabisa leo.
Nitakuwa ofisini na kusubiri wewe kuleta nauli yako au kutuma nauli yako au kuja kupata huduma ya maombi, kuja kupata ushauri, kuja kupata vifaa vya kiroho.
Amina. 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 Ndiyo. Amina.
Saa 5 mpaka saa 2 usiku.
Amina Baba.
Kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7 nitakuwa tena hapa katika redio hizi kwa ajili ya mkesha mkubwa ambao nikifika tena masuala ya safari ndio yatakuwa kipaumbele changu sana kwa katika vipindi vyangu vyote ambavyo nitaingia katika redio hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natenda kitu ambacho Yesu amenituma kwamba kila mmoja apate taarifa ili tuone kwamba tunaweza kufungua madhabahu katika mkoa wa Morogoro au tuache.
Kwa ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Kabisa kabisa, tufungue Baba.
Lakini mimi ndio mtoaji tamko kwa kuhani na mwalimu Musa Mwacha kwamba tuko tayari kupata hiyo huduma.
Mazaba. Amina, amina.
Kama tuko tayari mimi nitasema, lakini mimi naona kwamba tuko tayari kwa sababu ushirikiano na uona ni mzuri.
Amina. Tuko.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunamtendea Yesu yale ambayo mambo ametutuma.
Amina.
Kwa hiyo lazima ufanye hivyo, na tumesema kabisa kwamba tarehe 22 leo nauli yako inaweza kupokelewa.
Ndiyo. Amina.
Unaruhusiwa kupunguza kidogo kidogo, kwa sababu wiki mbili sio nyingi sana, na wiki mbili kukusanya hela moja kwa pamoja na matatizo mengi ya kidunia haya yatakusababisha ushindwe kuondoka.
Amina. Sio nyingi. Kabisa. Kabisa kabisa.
Wewe ukipata 5,000 zungumza, ukipata 10,000 zungumza, ukipata 12,000 zungumza, ukipata 3,000 zungumza, mradi uwe na uhakika kwamba kuna kitu unakifanya, uwe makini sana.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Amina. Amina.
Lakini mimi nakushauri kama utakuwa unabarikiwa kupata 5,000 itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ili kuweka mahesabu vizuri.
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unatuma tu nani nauli yako, afu unatoa tu jina lako, alafu unapiga simu labda unauliza.
Amina. Ndiyo.
Namba zote zitatumika kwa sasa kupiga na kupokea hiyo nauli yako kwa ajili ya kuepusha usumbufu.
Amina.
Wengine wanakuwa hawaamini, mbona hii namba hawajawahi kuisikia. Hizo namba zote mbili ni za kuhani na mchungaji Wilfred Paul Msangi.
Amina.
Kwa hiyo inafika sehemu sahihi ili uweze kupokea pakeji yako.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo Yesu akubariki sana kuhakikisha kwamba kinachoitwa nauli ndio utume kwenye simu hii, kwenye namba hizi.
Amina.
Lakini kama ni sadaka, tuma katika namba za kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambazo huwa zinatajwa na studio hapa, ambazo ni zile ambazo kila siku zinatajwa, naye ana namba zake mbili, kuna ya Yasi alafu kuna ya Vodacom.
Amina. Amina.
Zile ndio namba za kuhani kwa ajili ya sadaka yake.
Amina. Amina.
Lakini nauli ni namba ambazo nimekutajia hapa, na Yesu atakubariki sana.
Amina. Amina.
Kesho tuna ibada. Kesho tuna ibada, na ibada hiyo ni kama nilivyosema kwamba tunaenda kupokea utamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yamefungwa katika maisha yetu na mambo yote ambayo yanashindwa sisi tusifanikiwe, mambo yote ambayo yanashindwa sisi tusistawi, mambo yanayoshindwa kwamba sisi tuzungumze vibaya katika mitaa, yote hii ni kwamba lazima tukalivunje ile agano la katika mdomo, kuhakikisha kwamba lazima tuwe na utamu tunapozungumza na watu.
Kesho. Amina. Mm. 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 Amina.
Unajua, ningekuwa sina mdomo mzuri wa kuongea na watu, nisingepata hata mtu mmoja hata kumuombea, kwa sababu ningekuwa labda ni mkali, lugha chafu, wangeambiana tu bana, pale usiende, hakuna mtumishi pale.
Amina. Kabisa. Kabisa kabisa. Kweli. Amina, amina baba.
Kwa sababu mdomo wake hauna nini, hauna asali.
Kabisa kabisa.
Lakini mdomo wangu una asali, ndio maana nikisema kitu watu wanafanya, hata kama ni wachache, ndio ambao Yesu amenipa.
Ipo. Amina. Amina.
Mafuta na asali bwana huwa yanachanganywa sehemu moja.
Ndiyo.
Sio kasema nataka mafuta afu nipe na asali.
Kabisa kabisa.
Wewe gharama ipi unaitaka wewe? Kwa sababu ushaambiwa mafuta na asali vinatoka katika nchi teule ya Israeli.
Kabisa. Amina.
Tofauti yake ni kwamba mafuta yanatoka nchi ya Israeli na asali yanatoka katika mwamba. Yaani yanatoka mwambani.
Amina.
Unaona bwana?
Amina.
Mafuta matakatifu kutoka Israeli na asali safi kutoka mwambani.
Mafuta mwambani.
Kwa ajili ya kuingiza katika nchi ya ahadi, kuachana na agano la ukoo na kuwa na agano la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Mimi hili ni somo langu la Kuhani Musa ni kesho jamani.
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sija kusema mbona anatoka kinyume huyo.
Kabisa.
Kuhani Musa na mimi nitamsikiliza kwamba kesho ananiambia nini. Kwanza nikiwa katika mafungo mazuri kabisa yale, nitahakikisha kwamba napokea huko nimefunga.
Amina. Amina.
Kwa sababu lazima uhakikishe kwamba unapopokea ile asali ile saa 11 uhakikishe kwamba unaenda kupokea asali kwa ajili gani. Alafu sasa ibada ya kesho ina mambo mazuri mengi tu.
Amina.
Bado kuna kuguswa.
Ndiyo.
Unaona bwana, na kuhakikisha kwamba kuna mfululizo wa maombi pale ibadani.
Amina.
Unaona bwana, yoyote mwenye nafasi anaruhusiwa kwenda na kuomba.
Amina. Amina. Amina.
Na Yesu nani kwa atamuuliza Yesu kama itawezekana.
Amina.
Yesu akikubali kwamba watu wengine wafuturu pale uji wao na nini. Kwa hiyo mambo ni mema sana.
Kabisa. Amina.
Na mimi nawashauri sana watu wangu wa redio hii jamani, tufunge. Kwa sababu bila kufunga hapa hatutaweza kutoboa.
Amina. Hatutoboi.
Hatutoboe haki ya Mungu. Sababu kula umeshakula sana.
Amina.
Mbona faida hatuioni?
Kabisa. Kabisa.
Na ukishindwa kufunga kwa sasa, wewe unatuonyesha kwamba una kitu ambacho kinakusaidia kula.
Amina, amina.
Haiwezekani ukafa na njaa kwa siku moja tu.
Kabisa kabisa.
Au kwa wiki moja.
Amina.
Tulifunga siku 47 pale, mbona tulipona tu?
Kabisa kabisa.
Tuko fiti kabisa.
Amina.
Na ndio maana unakuta si hatumumu ovyo kwa sababu tuna uzoefu wa kuhakikisha kwamba Huu mwili unakaa fit.
Amina.
Yaani ukikuta unaumwa mara mara unakohoa mara unafanyaje, hebu jaribu kufunga kuepusha hivyo vitu ambavyo vinakusumbua.
Ndiyo. Amina.
Usipende kula kila wakati.
Kabisa kabisa.
Punguza kula.
Punguza kula.
Ili uweze kupata mafanikio.
Amina baba.
Kwa hiyo lazima hivi vitu tuhakikishe kwamba tunavifanya nini. Soma Mathayo 16 mstari wa 13.
Tusome maandiko matakatifu kitabu kile cha Mathayo 6, Mathayo 16:13.
16 mpendwa. Mstari wa 13.
Amina. Maandiko matakatifu yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, Filipi akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14. Maandiko yanasema, wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasemaje?
15 hiyo. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliye hai.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunapoitwa katika ngome ya Yesu, kuna mtu anatuita pale ambaye amepewa mamlaka na Yesu mwenyewe, ambaye ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Amina. Amina. Yupo. Amina, amina. Kabisa.
Kwa hiyo tunapofika pale ni kwamba tayari yeye amepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba shida ya huyu mtu inaisha.
Ndiyo. Amina.
Inaisha kwa njia gani? Lazima akupe asali.
Amina.
Inaisha kwa njia gani? Lazima akuite kwenye mkesha.
Lazima.
Inaisha kwa njia gani? Lazima akukabidhi kitambaa cheupe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa mmojawapo wa kupokea upako wa tai na kuhakikisha kwamba bendera ya Yesu inapepea kwa kipindi hicho, lazima ikuletee mafanikio.
Amina. Amina.
Bendera nyingi zinapepea, lakini ya Yesu hatujawahi kuiona ikipepea.
Zipo nyingi. Kabisa kabisa.
Lakini kwa sasa ndio tunaenda kukabidhiwa sasa hiyo tarehe 3 kwa ajili ya mkesha ambao uko mbele yetu.
Amina.
Mathayo 7 mstari wa 19.
Kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni.
Mstari wa 19. Soma. Unajua tuko mwezi wa uzazi bado
Amina. Mwezi wa 9 huo.
Kwa hiyo kama uzai chochote inabidi ukatwe tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu kama uzai chochote unafanya nini duniani?
Amina.
Unabidi uondoke tu, sababu sasa kama uzai chochote lazima ubadilishwe ili uweze kuzaa.
Amina. Amina.
Unaona maana?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama mti hauzai matunda lazima ukatwe.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa nini ukubali kukatwa wakati kesho kuna ibada?
Amina. Kabisa kabisa.
Na ibada hiyo inakuhusu wewe.
Ipo.
Ili uende kufanikiwa, uende kubarikiwa, ili uondoke na pakeji yako ya kustawi ambayo nani umepokea toka Januari.
Amina.
Lazima uwe mtamu.
Amina.
Sasa sisi midomo yetu au miili yetu haina asali na mafuta matakatifu.
Amina.
Kwa hiyo lazima kesho twende tupokee pale ili mti usikatwe.
Amina.
Luka 6:44.
Kitabu kile cha Luka 6:44, maandiko matakatifu yanasema, tasoma.
44.
Kwa kuwa kila mti utambulika kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Ehe. Umeona sasa?
Amina, amina.
Kwa sababu unajua kwamba kila mti una matunda yake.
Ndiyo.
Kwa hata mimi hapa nilipo hapa ni mti na matunda yangu.
Amina. Amina baba. Kabisa kabisa.
Matunda yangu ni ya kukuhubiria wewe.
Amina.
Kumjua Yesu wa kuhani na mwalimu Musa alimwacha kwamba anaponya.
Kabisa.
Anaponya HIV, anaponya kansa, anaponya kisukari, anaponya pressure, anaponya tezi dume, anaponya mauvimbe, anaponya uzazi.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa. Amina. Ndiyo. Amina. Kabisa.
Kwa hiyo ndio kazi ndio tumwa. Binadamu yote ni mti.
Yoyote.
Lakini kama nimepewa mamlaka kwamba lazima nizae matunda, ndio maana nakuforce kwamba twende ngomeni, twende tarehe 3 tukawakilishe wana Morogoro kwamba tumekuja, kwamba Msangi amezaa matunda, Msangi amezaa hiki, ili baba anapotamka na wewe pia, wewe mwenyewe shahidi, matamshi yanatamka pale, nyie ndio mmefanya yakatamkwa.
Amina. Kabisa kabisa. Amina. Kabisa. Ndiyo. Yapo. Amina.
Ningeenda mwenyewe asingetamka yote yale juu yangu, lakini najua kabisa kwamba huyu ngoja sasa nitawaze awe kabisa mwana Morogoro, kwa sababu tayari ameshaletea watu tipu 3 hapa.
Kabisa kabisa. Amina. Kweli kabisa.
Kosta 3 sio mchezo.
Si mchezo baba.
Si mchezo afu useme kwamba una huduma. Sababu Yesu ashasema sehemu ambapo kuko kwa watatu, mimi nikishuka ni wanne tayari, na mimi niko kati yenu.
Amina. Kabisa kabisa. Amina.
Kwa hiyo sasa lazima baraka izitamke, kwa sababu wewe ndio unasababisha niwe na baraka. Na mimi baraka ninapozipata na wewe pia unazipata.
Amina.
Ndio maana ninapokuhudumia, kwamba ninapokuombea ni kwamba unapopata 50 zako na napata 50 zangu, tukijumlisha inakuwa 100.
Amina. Ndiyo. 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 Kabisa kabisa.
Sio kwamba wewe unaondoka na zote 100. Hapana, tunagawana pale.
Amina. Amina.
Unapokuja katika ibada ile ya Jumatano au Jumamosi, tunagawana yale maombi.
Ndiyo.
Tukishagawana yale maombi, wewe unakuwa na 50 na mimi nakuwa na 50.
Amina.
Kila mmoja anaondoka na pakeji yake.
Amina, amina.
Kwa sababu kama mimi sitapeleka watu ngomeni na kuwaelewesha kwamba kwa Musa hawa ndio watu wako, mimi haina faida ya kukaa hapa Morogoro.
Ndiyo. Kabisa. Faida gani sasa?
Haina faida ya kukaa hapa Morogoro. Heri nirudi tu nikaongea na wenzangu tuweze kuwa kwenye mgongo wa kuhani pale.
Kabisa. Ndiyo. Amina.
Lakini unapotolewa ni kwamba hebu onyesha kile ninachokufundisha.
Amina.
Hivi mimi mpaka nakuwa na watu wengi hivi, na mimi nilianza na watu gani?
Kabisa kabisa.
Na mimi nilianza kama ndio maana unakuta mimi katika kuwahubiria watu na kuwapata, sipati shida hata nikiwa na watu watano, kwa sababu ndivyo kwa Musa alivyoanza.
Amina. Amina.
Ningekuwa nimewakuta kama vile, na sasa mimi nitaweza wapi?
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa sababu nishawahi kumtamkia kwa Musa akaniambia wewe utakuwa kwa mchungaji. Nikamwambia baba, toka lini? Sitakuja kusahau.
Kabisa.
2018 hiyo unajua?
Kabisa.
2018 hiyo ndo nimetoka kubatizwa.
2018.
Ananiambia sasa Yesu ananiambia wewe ni mchungaji.
Kabisa.
Unatakiwa uvae joho uanze kuhubiri.
Ehe.
Nikamwambia baba, wapi na wapi? Nitawezea wapi?
Kabisa kabisa.
Jibu aliloniambia tu, mimi alinifundisha nani?
Ndiyo.
Mimi mwenyewe nishakwambia nilikuwa nakula bangi, nilikuwa nafanya ugomvi, nilikuwa kwenye madini, lakini nikaamua kuacha vitu vyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilijua nitajua kuhubiri.
Hakuna.
Na wewe hivyo hivyo.
Amina.
Cha muhimu kwamba nishike koti twende.
Kabisa kabisa.
Na kweli nimeshika koti mpaka leo nipo. Na mimi nakoroma hapa, huwezi kuamini kwamba mimi ndio yule alisema kwamba sitaweza.
Amina. Kabisa kabisa.
Kumbe kitu hautakiwi ukashindwa.
Amina.
Unasikia sana? Hutakiwi ukashindwa.
Amina baba.
Kwa hiyo kumbe inatakiwa kwamba ujaribu.
Kabisa baba. Ndiyo.
Uwe na mchezo wa kujaribu.
Amina.
Kuthubutu. Unaona bwana? Sababu ningekataa siku ile leo ningekuwa hapa.
Kabisa. Hapana.
Hapana, lakini akaniambia kwamba hata mimi nilikuwa sijui.
Kabisa kabisa.
Na mimi nilianza kama wewe ambapo nakwambia anza.
Amina.
Na kweli mpaka leo nimeanza mpaka na vile majoho na mavisho majoho makubwa na nini, mimi sikujua.
Mungu ni mwema sana. Amina. Amina.
Bado nikaona haitoshi, nikahamishwa, nikamwambia nenda sasa mkoani kakae mwenyewe.
Amina.
Usikae kwa mgongoni utakuwa mjinga.
Amina.
Kakaa mgongoni hapa, kakaa mgongoni kwangu hapa. Utakuwa hujui power yako iko wapi.
Kabisa kabisa.
Sasa Yesu ashakupa power, nenda Morogoro.
Kabisa.
Mimi kazi yangu niliyotuma kwamba nikupe mafuta tu ya ulinzi na mafuta ya ufufuo, kwamba ukafanye kazi ambao umetumwa.
Amina. Kabisa. Amina.
Kweli bwana, ndio mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba hii asali inakuwa tamu katika mdomo wangu katika kuzungumza na watu ili wakubaliane na huduma yangu.
Morogoro. Amina.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 33, kwani
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 33, maandiko matakatifu yanasema,
mstari wa 33. Soma.
mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. 34. Je, haya hayakwenda hakiba kwangu? Nitarudia 34. Je, haya hayakuwekwa hakiba kwangu na kutiwa muhuri kati ya hazina yangu?
Hayakuweka akiba kwangu na kutiwa muhuri katika hazina yako.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba kesho hazina yako kama haipo, lazima haijatiwa muhuri.
Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Na muhuri huo ni asali. Na hazina yako kama haipo, wewe utakapoguswa kesho na kuhani na mwalimu Musa aliyemwacha katika kipaji chako cha uso, lazima muhuri uwepo wa mafanikio.
Ndiyo. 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 Lazima. Kabisa.
Mbona tumezungumziwa kustawi toka Januari mpaka leo hamna kitu kinachotokea?
Mbona? Kabisa kabisa.
Nini kinazuia? Kumbe hatuna umuhuri kutoka kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndiyo.
Ndio maana nasema nitakupa asali, lakini bado nitakugusa katika kipaji cha uso kuhakikisha kwamba huyu alikuzuia usionekane uweze kuonekana.
Amina, amina.
Huyu anazuia kwamba usipate familia nzuri, uende kupata familia nzuri.
Amina.
Huyu ambaye anafanya kwamba usifanikiwe, waweze kumdhibiti ili aweze kufanikiwa.
Amina. Amina.
Ayubu 28 mstari wa 9 kwani?
Kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema, tasoma.
28 mstari wa 9. Ndio.
Unyoshea mwamba gumegume mkono wake, huipindua milima hata misingi yake. 10.
Hukata mifereji kati ya majabali, na jicho lake huona kila kito cha thamani.
Kila kitu cha thamani.
Kabisa.
Tai.
Ndiyo.
Yaani yeye anaona popote pale.
Jicho lake.
Jicho lake ni kali.
Amina.
Umeona bwana?
Kabisa.
Mabawa yake ni makali.
Sana.
Umeona bwana?
Sana.
Kwa lazima ujue kwamba nini kinachoendelea katika mkesha unaokuja.
Amina. Amina.
Kwamba lazima uhakikishe kwamba ile jicho la tai unaondoka nalo pale.
Lazima.
Na ile jicho la tai utalipata kupitia kile kitambaa
Kabisa kabisa.
ambacho unajua kabisa kwamba lazima uhakikishe kwamba bendera inapepea ya Yesu Kristo anatele hai ya ushindi, kwamba umeshinda majaribu yote ambayo yako mbele yako.
Lazima. Amina, amina. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Na majaribu hayo lazima ujue kwamba lazima yafanye kazi kubwa sana kwa ajili ya kufunguliwa. Lakini kama hujafanya chochote lazima ikusumbue sana.
Amina. Ndiyo. Sana.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba ibada ya kesho inatuhusu. Ufunuo 2 mstari wa 17.
Ufunuo 2 mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, tasoma: Yeye aliye na sikio na asikie neno hili hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili. Neno ayaambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Endelea. Wewe utakayepokea jiwe lile, kwa sababu jiwe ulishapokea na hujapewa taratibu wa jiwe lile.
Kabisa. Ndiyo.
Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kuwa nalo.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Hasa kesho unaenda kukabidhiwa tena asali.
Kabisa.
Kaa nayo.
Amina.
Najua watu wengi wanapenda sana nani kufanikiwa kwa haraka, eh? Sasa ukitaka kufanikiwa kwa haraka haitawezekana.
Amina, amina.
Lazima uhakikishe kwamba unafanikiwa kwa mapenzi ya Mungu.
Amina.
Unapewa kifaa chochote cha kiroho, kila kifaa cha kiroho kina kazi yake.
Ndiyo.
Inawezekana wewe umeleka kwenye mto, lakini watu wanapobondwa wewe uelewi.
Kabisa kabisa.
Ila wewe kwa sababu hujaambiwa kwamba uliweke wapi, basi unakuwa na wasiwasi.
Amina.
Hapana, usiulize. Kwa hiyo lazima kesho uende kupokea asali ili uweze kufunguliwa maisha yako.
Amina. Amina.
Kutoka 35 mstari wa 35.
Kutoka 35:35, maandiko matakatifu yanasema, tasoma: Amewajaza watu hawa akili za moyoni, ili watumike katika kazi ya kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya uelevu na ya wenye kutia talaza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na amina, na kitani kizuri na ya amina, amina, amina.
Ndio. Na nyekundu na kitani kizuri. Tosha hapo. Kesho asali ya kesho inaanza kufungua haya mambo.
Kabisa kabisa kabisa.
Mbona huna dhahabu? Mbona hauna fedha, huna almasi?
Ndiyo.
Wewe umekuwa mtu wa mangapi mangapi tu yaliyooza nini? Kumbe ni tatizo kubwa sana ambalo liko katika ulimwengu wa roho, kwamba mambo mengi yanakuwa hayafunguliwi kwa sababu ya mateso ambayo tunayo.
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Lakini Yesu atatusaidia ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Yesu atatusaidia. Amina.
Ezekiel 16 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Kitabu kile cha Ezekiel 16 mstari wa 4 mpaka wa 5, maandiko matakatifu yanasema, nitasoma.
16 mstari wa 4 mpaka wa 5. Soma.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Endelea.
Mstari wa 5, maandiko yanasema, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo haya kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Wewe nafsi yako ilichukiwa toka siku unazaliwa.
Amina.
Hakuna aliyefurahia wewe kuzaliwa.
Ndiyo.
Kila mmoja alisema la kwake.
Kabisa kabisa.
Sasa ndio Yesu anakuambia kwamba kwa sababu ulichukiwa toka unazaliwa na kitovu chako kilikuwa Haijatiwa chumvi, vile vile asali haipo.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Vile vile.
Sasa kesho naenda kupewa asali, sababu kama ni chumvi umeshapewa sana, na juzi ulikuwa na ibada vile vile, lakini mbona bado unachukiwa?
Amina. Sana. Ndiyo. Bado.
Mbona bado huna utamu?
Kabisa.
Mbona kila unacho nani ukionekana unaonekana kwamba umechoka, umeonekana sura haieleweki?
Amina. Kabisa kabisa.
Sababu jana umetoka tu kunaosha watu, lakini bado umeamka na matongotongo. Maana yake ni kesho sasa asali inaenda kukunyosha vizuri ili uweze kufunguliwa mambo yako ambayo yamefichwa katika ulimwengu wa giza.
Kabisa kabisa. Amina, amina. Amina Baba.
Tusome pale katika ile ile Luka 6 mstari 48.
Kitabu kile cha Luka 6:48, maandiko matakatifu yanasema, nitasoma.
Mstari 48. Soma.
Kwa mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikisika, kwa kuwa umejengwa vizuri.
Usiweze kufanyaje? Usiweze kufanyaje?
Kutikisika.
Nyuki
Ndiyo,
ni mnyama ambaye
ndiyo,
anatengeneza asali.
kabisa kabisa.
Lakini ukizungumza kwamba anatengenezaje asali ile hata hujui kwamba hivi anatengenezaje asali mpaka inakuwa asali,
Kabisa kabisa, ni maajabu.
mpaka inakuwa nta, inazungumza inakuwa asali, na mtu anakwenda anatoa kwenye mzinga, na ndio maana wana sehemu zao maalum kabisa.
Kabisa.
Ndio maana unaambiwa kwamba nyuki atakung'ata pale pale unapomchokoza. Lakini kama hujamchokoza hana shida na wewe.
Kabisa kabisa.
Lakini ukisema unajua
Ndiyo.
mzinga mzima utakukimbilia wewe, utakung'ata.
Kabisa kabisa.
Lakini wakipita bana, kama una time nao hawana shida na wewe.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Lakini utakuletea za kuletwa, la lazima kudunge mbona.
Amina.
Yohana 19 mstari wa 34.
Kitabu kile cha Yohana 19 mstari wa 34, maandiko matakatifu yanasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Mstari wa 34.
35. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki.
Ipate kusadiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapopewa asali kesho na Yesu, usiseme saa nani asali ile yeye anatoa kwa Musa.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Yeye amepewa maagizo kwamba wape watu wangu asali kwa sababu naona hawana utamu, naona hawana mafanikio, naona magonjwa yanawasumbua, naona uzazi unakuwa shida.
Amina. Kabisa kabisa. Kabisa. Mengi.
Huu mwezi wa uzao, lakini mbona hawazalishi?
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nataka watumishi waache dhambi, mbona hawaachi?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima inachanganywa na vifaa vitakatifu kama mafuta na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba unapotenda tu ile jambo la kuilamba ile asali, sababu hupewi chupa nzima au kama maji chupa nzima unakunywa yote, hapana, kidogo tu.
Amina. Amina. Kabisa kabisa. Kidogo.
Sababu ukishaanza kuilamba ujue tayari umeshapokea.
Amina.
Sasa mwingine anataka nani mpaka ajazwe mdomoni, mdomo uweze kujazwa kidogo tu ili uweze kujua kwamba je, unapopokea ni chungu au ni tamu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Ukiona ni tamu, na wewe kuanzia pale unaanza kuwa mtamu.
Amina.
Mwanzo 2 mstari wa 21.
Kitabu kile cha Mwanzo 2
Mstari wa 21.
mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 22.
Endelea.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Ametolewa katika nani? Katika mwanamume.
Mwanaume.
Kwa lazima haya mambo yote yanatuhusu mimi na wewe, kwamba lazima twende pale kwenye ibada ya kesho kwenda kupokea asali kutoka mwambani na mafuta matakatifu kutoka Israeli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yametendeka kwa Adamu ambaye ndio mfano wetu, lazima tujue na sisi tuna Tunafanikiwa kwa kupitia njia ile, na Yesu atusaidie sana, kwa sababu wengi tumekosea sana mara nyingi, ndio maana hatufunguliwi.
Ndiyo. Amina. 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 Kabisa. Amina. Kabisa kabisa. Atusaidie sana Yesu. Amina. Kabisa kabisa.
Lazima tuhakikishe kwamba Yesu anatupa nini baada ya pale.
Amina.
Some hiyo ilikuwa ni Mwanzo
Mwanzo 20, Mwanzo 2,
2. Haya, Timotheo wa kwanza
kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, hili ni zuri nalo la kukubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
2 mstari wa 3. Ndiyo.
Amina.
Hili la kubalika.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
Ili tulilotoa hata tangazo la mkesha ni zuri na kubalika hata mbele za Mungu wetu, kwamba tutakuwaje na Kuhani Musa katika ibada yake hata mojawapo.
Ndiyo kabisa, zuri mno kabisa kabisa. Amina.
Ndio maana anatupa mwaliko kwamba nyie na wajua ni wa kwangu, njoni mara moja, mchukue nguvu, mrudi tena muweze kupambana katika maisha yenu.
Amina. Amina. Kabisa kabisa. Amina.
Lakini nawatambua kwamba mpo, na ndio maana nimewaletea mwakilishi kwamba aweze kutamka.
Amina. Kabisa. Amina. Kabisa.
Nikishatamka huku naye akija hapa anatia nguvu kwamba kweli tamko limetoka na mimi nitalisimamia mpaka tuweze kufika pale ili kwenda kupokea pakeji yetu ambayo Yesu ametupa katika maisha yetu.
Amina. Amina, amina.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema, nitasoma.
12 mstari wa 5. Soma.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Na kanisa likamwomba nini?
Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kwa ajili yake, kwa sababu tumefungwa muda mrefu.
Kabisa.
Lakini wa kutuombea sisi ni nani? Ni kuhani na mwalimu Musa Mwacha.
Kabisa.
Kwamba najua watu wangu mmefungwa sana, naomba sasa mje niwafungue.
Amina. Ndiyo. Amina.
Na kuwafungua kwangu mimi nimetumwa niwape asali kutoka mwambani ambayo itachanganywa na mafuta matakatifu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye hakubaliki aanze kukubalika.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Lakini mbali na hayo, mkono wangu wa kuume umepewa nguvu kuhakikisha yule ambaye hataki, na Yesu atatusaidia sana kuhakikisha kwamba hili linatendeka ili tuweze kwenda kupokea pakeji yetu katika madhabahu ile kuu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Amina. Ndiyo. Kabisa. Atusaidie sana. Amina. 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 Amina.
Waamuzi 14 mstari wa 5.
Kitabu kile cha Waamuzi
14 mstari wa 5.
14 mstari wa 5. Tukwenda kusoma Waamuzi 14:15 mstari wa 5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamungurumia. Amina. Mstari wa 6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kama kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Hakuambia mtu yeyote.
Amina.
Kwa hiyo unapokwenda katika madhabahu ya ngome, sio lazima uombe kila mtu.
Amina. Amina.
Wewe toka tu peke yako kimya kimya, kwa sababu wale wenyewe unaowaambia ni watesi.
Amina. Amina.
Wanajua kabisa ukiwaga kwamba unakwenda huko, wanajua unaenda kuharibu mambo yao. Kwa hiyo lazima uchukue hatua mwenyewe ili uweze kufanya kwanza. Baada hapo ndio unawaambia kwamba mimi nimetoka ngomeni. Ukishawaambia pale ndio wanakuwa unapata baraka hizo.
Amina.
Mwanzo 49 mstari wa 9.
Mwanzo 49,
Mstari wa 9.
maandiko matakatifu yanasema, Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
Katika mawindo.
Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Wewe msimba amejilaza pale afu jike afu muamshe. Huo mziki wako utauona.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Lazima ukimbizwe.
Kabisa.
Na ukishakimbizwa tena ndio biashara yako imeisha.
Imeisha pale.
Akikukamata tu yani unakuwa kitoweo.
Kabisa kabisa.
Ufunuo 10 mstari wa 9.
Kitabu kile cha Ufunuo 10 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Mm.
Maandiko matakatifu yanasema,
Mm.
nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Mhm. Mm. Mhm.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Nikamwambiaje? Mm. Mm. Mhm. Kitakuwa kitamu kama nini?
Asali.
Kitakuwa kitamu kama nini?
Asali.
Rudia tena, kuna mtu hajasikia.
Kitabu kile cha Ufunuo 10:9 maandiko yanasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba
Soma. Nikamwendea malaika yule kwa Musa pale, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako,
Akaniambiaje? Kitoe ukile kwanza, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako.
bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Unaona mambo haya?
Amina.
Unaona mambo haya?
Amina.
Unajua asali ya kesho ina maana sana.
Kabisa kabisa.
Unaona bwana? Hiyo ni 9 eh?
Ndiyo.
10 nasemaje?
10 maandiko yanasema,
Mm.
nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Mm. Mhm.
Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu.
Mm. Mhm. Endelea.
11 maandiko yanasema, wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi.
Mm. Mm. Mm.
11 wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Hapo.
Amina.
Lazima ibada ya kesho uende na kuhusu, sababu ndio unaenda kupokea package ya ufalme kwa ajili ya kwamba chochote utakachotamka uraiani watu wakubaliane na wewe.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ndiyo. Amina.
Sababu mengi huwa unatamka alafu watu wanabisha kwamba haiwezekani.
Kabisa. Ndiyo.
Tusome Mwanzo 22 mstari wa 13 Bwana.
Kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
22 mstari wa 13. Mm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye.
Mm. Mhm. Akatoa sadaka ile ateketezwe kuliko badala ya nini?
Badala ya mwanaye.
Badala ya mwanae.
Amina.
Yote hayo ni Mungu anazungumza kwamba unaposikia matamko ya katika madhabahu ya ngome ya Yesu usiende bila nini?
Amina. Ndiyo. Amina.
Bila sadaka.
Sadaka.
Unaona?
Amina.
Sasa kwa mtangazaji, nataka nisikie sauti yako kutoka kwenye tangazo langu hilo
Amina Baba. Amina. Amina.
ili liwe na nguvu zaidi,
Amina Baba.
ili hata atakayekuja hapa kuendelea na kipindi asije akawa mgumu kulizungumza.
Ndiyo. Mule mule apite.
Kwa hiyo kwa muda ambao umebaki dakika 20 hizi,
Amina.
tuzungumze huduma, tuzungumze vyombo vya sadaka, tuzungumze call center,
Ndiyo. Amina. Amina.
tuzungumze safari, tuzungumze na hizo huduma zangu ambazo nazifanya katika madhabahu hii.
Amina. Amina Baba. Asante sana msikilizaji, mimi nikushukuru sana kwa wakati wote huo. Ikiwa dakika ni 41 toka majira ya saa 4 kamili, na tukiwa tumesaliwa takribani dakika 19 ambazo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe, kukukumbusha na kukuhabarisha habari njema ambazo ziko hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tarehe 3 ya mwezi wa 10 ambayo iko mbele yetu, ambayo tumepokea mwaliko kutoka madhabahuni na baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Ameweza kutuletea utaratibu mzuri kabisa wa jinsi gani anaweza kutufikisha salama ngome ya Yesu Kristo, kutupeleka kwa baba yetu kuhani na mchungaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kupitia mwakilishi wake ambaye yuko hapa kuiwakilisha madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, ambako ndio powerhouse kwa Morogoro, madhabahu ndogo ya Rise FM. Tunaye baba yetu kuhani na mchungaji Msangi akiwa akizidi kutukumbusha kwamba tunapokuwa katika madhabahu hii ya ndogo ya Rise FM Morogoro 97.1, tukumbuke kwamba kiboko ni Yesu wa ngomeni. Sasa kuna mwaliko ambao tumeupata Na tumepata mwaliko kutoka Ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kutakuwa na mkesha mkubwa sana wa tai mweupe na bendera ya Yesu nyeupe ya ushindi. Ushindi upo Ngome ya Yesu Kristo, na tunaalikwa sisi kwa ajili ya kwenda kuupokea. Kumbuka ni mkesha mkubwa wa tai mweupe na bendera ya Yesu nyeupe ya ushindi ambao utafanyika Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi wa 10. Mkesha huo ndio utafanyika, ambao tunaendelea kualikwa, usikose. Kumbuka tu tarehe kwamba ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 ndio mkesha wetu huo. Wewe mkazi wa Morogoro ambaye utaweza kuongozana na kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, unakaribishwa sana kuchangia nauli ya kwenda na kurudi, na nauli iko kama ifuatavyo. Kwa wewe ambaye ni mtu mzima utachangia nauli yako ya shilingi 25,000, itatosha kabisa kukupeleka Ngome ya Yesu Kristo pamoja na kukusubiria na asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 4 kukurudisha tena Morogoro kwa hiyo hiyo shilingi 25,000 kwa mtu mzima. Baba, mama, mjomba, shangazi, wote watu wazima kuanzia miaka 18, basi utachangia nauli yako ya shilingi 25,000. Kwa wanafunzi, yani watoto kuanzia miaka 17 kushuka chini, watachangia nauli ya shilingi 15,000 tu. Ni mwongozo ambao umetoka kwa baba yetu kwenda mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Sasa pia msiwaache tena watoto kwa sababu itakuwa ni Ijumaa. Nadhani pia unaweza hata ukamwombea ruhusa mwanafunzi na mambo yakawa mazuri tu, akapata nafasi ya kuweza kuhudhuria baraka hii nzuri ya kuweza kuhudhuria ibada hiyo njema, Ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kumbuka tu ni mkesha mkubwa na ni mkesha wa tai mweupe na bendera ya ushindi nyeupe. Kwa hiyo unakosaje kwa mfano? Na kumbuka tu mwisho wa kuweza kuchangia ama kukusanya nauli yako ni tarehe 2 ya mwezi wa 10. Usisubirie paka ifike kote huko. Ukifanikisha jambo hili mapema, hata waandaaji unawasaidia kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi vizuri, kutafuta gari nzuri na mambo yanakuwa mazuri tu. Kumbuka nikutajie pia namba ambazo unaweza kutumia kuweza kutuma nauli yako, ambao kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye nuru halisi na Mungu mkuu tumepata namba 2 kwa safari hii. Kwa hiyo kuna mafunuo hapa, huenda kuna wengine ambao walikuwa na changamoto kidogo katika kutuma kwenye namba 1, lakini basi namba ziko 2. Nadhani hizi zitakusaidia kuweza kuchagua mwenyewe utumie mtandao gani. Zote zinapokea nauli yako, na unapotuma nauli yako usisahau kuweza kupiga kwenye namba hiyo ambayo umeweza kutuma nauli yako kwa ajili ya kuweza kuconfirm kwamba wakati mwingine unaweza kutuma fedha alafu message huwa zinachelewa. Unaweza kweli ikawa imefika lakini message ikawa haijafika ikachelewa. Lakini unaweza ukatuma sasa labda message ikaonekana baadaye au isionekane. Kwa hiyo kuepusha hilo, usitume tu ukasema kwamba wataiona. Kwa unapotuma ili uweze kusajiliwa sasa ni vyema ukapiga tena kusema baba mimi ni fulani, aidha nimepunguza au nimemaliza nauli yangu hiyo, mimi ni fulani, mimi ni Kuhani Sami. Namba ya kutuma nauli tuna Vodacom pamoja na Yas, zamani Tigo. Nianze na Tigo, ni 0712 36 97 96. Hii namba si ngeni kwako msikilizaji ambaye umekuwa ukitufuatilia, ni namba ya kuhani wetu 0712 36 97 96 au 0765 78 38 06, 0765 78 38 06. Namba zote hizi jina litakayotoka ni moja tu, ni Wilfred Paulo Msangi. Bwana Yesu akubariki sana msikilizaji ambaye unaguswa, usijizuie, yani usijipe sababu ya kutokuhudhuria mkesha huu. Leo inakwambia hudhuria, lakini usijipe sababu ya kutokuhudhuria Kama hakuna sababu ya kufanya hivyo. Na kama baba alivyosema kwamba zile bendera na vitambaa vya tai mweupe ambayo ilikuwa ni ibada ya jana, ilikuwa ibada ya kitambaa cheupe, basi vitambaa vyeupe vipo, vitakuwepo siku ya mkesha. Usiwe mnyonge kusema kwamba labda mimi sitapata, basi utaratibu tu utatoka mzuri, na baba ameshasema mwanzo wakati tunaanza kipindi kwamba atafanya mawasiliano kuweza kujua kwa wewe ambaye utaelekea kwenye mkesha huo utapataje kitambaa chako cheupe. Na msikilizaji, nikukumbushe ratiba ya mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi ambaye yupo katika madhabahu ndogo ya Morogoro, Arise FM Radio 97.1 Kiboko ni Yesu Ngomeni. Kwa siku ya leo Jumatatu anakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja kuanzia majira ya saa 5 za asubuhi mpaka saa 2. Ni moja ya zile siku ambazo zinakuwa ndefu. Kuna Jumatatu na Alhamis ambapo kuanzia majira ya saa 5 asubuhi mpaka majira ya saa 2 za usiku anakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja, lakini atarejea tena kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Nadhani unaona ni kwa kiasi gani baba amekuwa kaanza na sisi saa 3 mpaka saa 5, lakini saa 5 mpaka saa 2 za usiku ataonana na wewe, anakusubiria. Kwa wale kwa wewe ambao una uwezo wa kuja kuleta nauli yako inakuwa ni vizuri zaidi. Unaweza kuja hata ofisini kwa ajili ya kuja kuleta nauli yako tu shilingi 25,000 au shilingi 15,000 kwa ajili ya mtoto wako, itakuwa inapendeza. Kuanzia saa 5 mpaka saa 2 za usiku anakusubiri. Lakini atakuwa na masaa machache ya kupumzika, si ndio? Atakuwa na saa 3, tuseme atakuwa na lisali moja tu la kupumzika hata si kupumzika, kwa sababu saa 4 atarudi tena hapa mpaka saa 7 za usiku. Mungu amtie nguvu sana baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi kwa namna ambavyo anajitoa kwa ajili yetu. Wakati mwingine unajaribu kuvaa viatu vyake, mimi ningeweza kweli? Ameanza na sisi kuanzia mpaka saa, akitoka hapa anza kuonana na mtu mmoja mmoja, akitoka hapo saa 2 za usiku, saa 4 anarudi tena kwenye kipindi. Nadhani huo muda na yenyewe wa saa 3 atatumia kwa ajili ya kuandaa kile atakachokizungumza hapo, kwa sababu hawezi kuja bila kuandaa nini atazungumza kwa ajili yako. Kwa hiyo ni muda mwingi sana ambao ameamua kutoa kwa Mungu. Naamini Mungu kuna jambo jema atalifanya pia, na ndivyo ilivyo tunavyoona kwa baba yetu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Amekuwa akitoka ibadani yeye ni mlimani, akitoka mlimani yeye ni kanisani. Na tumeona akipanda asubuhi saa 12 ni saa 7 saa 6 za usiku ndio tunazungumza kwamba atashuka. Kwa hiyo wanasema alivyo baba na wana ndivyo alivyo. Tunayaona kwa baba yetu, hakuna kuchoka, hakuna kulegea. Anakuambia kama kuchoka sana, anakuwa na sababu gani ya kuwepo Morogoro kama akisema kuna kuchoka? Asante, napenda sana, najifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa baba yetu. Lakini ratiba ya siku ya Jumanne inafanana na siku ya siku ya Jumanne inafanana na siku ya Ijumaa. Ratiba siku ya Jumanne inafanana na siku ya Ijumaa. Inamaanisha kwamba kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 5 atakuwa kwenye kipindi kama hivi, saa 5 mpaka saa 5 mpaka saa 10 atakuwa anaonana mtu mmoja mmoja. Lakini na Ijumaa ni vile vile kuanzia saa 5 mpaka saa 10 atakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja, lakini saa 3 mpaka saa 5 atakuwa kwenye kipindi. Na siku za Jumatano na Jumamosi zinakuwa zinafanana kwa sehemu, kwa sababu atakuwa kwenye kipindi kama hiki kuanzia saa 3 mpaka saa 5, saa 5 mpaka saa 10 ataonana na mtu mmoja mmoja, saa 10 mpaka saa 12 jioni atakuwa akiongoza ibada ya maombi na maombezi kwa watu wote. Lakini saa 4 mpaka saa 7 za usiku ni mkesha. Vile vile kwa siku ya Jumamosi ratiba tofauti inakuwepo ni asubuhi, ataanza saa 4 mpaka saa 5, lakini saa 5 mpaka saa 10 ni kama itakavyokuwa kwa Jumanne, Jumatano, lakini na ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 12, lakini kwa mkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku. Namba ya mtumishi wa Mungu ni 0712 36 97 96, 0712 36 97 96. Umeisikia, ndio ambayo inapokea nauli ya kwako kwa changizo la nauli kwa ajili ya kuweza kuhudhuria mkesha wa tarehe 3 mwezi wa 10 Huo mkesha mkubwa kabisa. Nikukumbushe pia unapokuwa unajiandaa na ibada ya kesho kwamba ukumbuke kuna sadaka ambayo inaweza ikakufungua na sadaka ikaweza kukuweka katika sehemu nzuri ya kuweza kupokea zaidi, kukuweka karibu zaidi na Mungu, na sadaka yako inakuwa manukato mazuri kwa Mungu unapogusa moyo wa Mungu. Na Mungu anaitaka sadaka yako ya moyo wa kupenda, haitaki nyingi sana, anataka ulipo wewe ambacho moyo wako unatoka kupenda, kwa sababu sadaka yako iliko ndiko roho yako itakapokuwepo, hazina yako iliko mbinguni huko. Unapoweka hazina yako mbele za Mungu ndiko roho yako itapokwenda kupumzika. Kwa hiyo tusifike mbinguni tukaanza kuwaonea wivu wengine wamekaa kwenye hazina kubwa. Ni kwa vile tu katika ulimwengu wa mwili huu walijitoa kwa Mungu, kwa mali zao, kwa fedha zao na nguvu zao pia. Namba ya kutuma sadaka ni 0755 29 30 78, 0755 29 30 78. Jina ni Musa Richard Mwacha. Na tunao nyingine ambayo pia ni Vodacom 0756 81 89 04. Jina ni Fresh Spin Fellowship 0756 81 89 04. Jina ni Fresh Spin Fellowship. Lakini tuna Mixx by Yas Zamani Tigo 0713 45 72 34. Jina ni Musa Mwacha 0713 45 72 34. Jina ni Musa Mwacha. Tuna NMB Bank account 203 100 572 67, 203 100 572 67. Jina ni Fresh Spin Fellowship. Pia ndiyo namba hiyo ambayo unaweza ukaitumia. Basi kwa sababu muda wetu umetukimbia, dakika 6 tu hazitoshi kabisa mimi kuendelea kuzungumza na wewe. Nimpe baba tu hapa tufungie kwa maombi mafupi. Asante, karibu sana baba.
Asante sana. Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amina baba.
Hayo ni matangazo muhimu sana ambayo umetangaziwa ili uweze kuyajua kwamba yanakuhusu na unatakiwa uyafanyie kazi ili uweze.
Amina. Amina. Amina.